Kumi la mwanzo ndani ya Ramadhani litakuwa limeondoka. Tutakuwa sisi si watu wa busara na si watu wema iwapo hatutotaka kuchaji imani zetu kadri siku zinavyokwenda. Ndugu zangu, haya maisha tunayopita ni maisha ambayo leo uko hivi haimaanishi ya kwamba kesho unaweza ukakutwa na lolote. Na hilo lolote inaweza kuwa maradhi, inaweza kuwa maafa, inaweza kuwa hali yoyote inaweza ikakukuta ndugu yangu Muislamu. Itapendeza na itafurahisha kwako baba wa Kiislamu, kwako dada wa Kiislamu, kadri siku zinavyozidi kwenda, fanya kikao na nafsi yako. Moyo wangu usemeze, roho yangu, hivi kweli saba zimekwisha ndani ya Ramadhani, nane hiyo inakuja. Unanipa moyo na picha kuwa kweli mie nitakuwa miongoni mwa wale ambao wenye la'allakum tattaqun. Mama, chukua kikao, ihoji nafsi yako, moyo wangu, mbona siku zinazidi kwenda, sijabadilika, sio ni athari za uchamungu. Hii ni ishara kuwa Ramadhani inaweza ikanimalizikia bila ya mie kuwa mcha Mungu. Moyo wangu nitapata hasara, moyo wangu nitakuwa nimeangukia pua, moyo wangu nitakuwa kadha wa kadha. Fanya ushauri na nafsi yako ndugu yangu Muislamu. Siku moja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anapanda mimbar, maswahaba wanamsikia anasema amin, amin, amin. Baada ya khutba maswahaba wamuuliza Mtume Muhammad, ya Rasulallah, si ada yako wewe kupanda mimbar ukisema amin, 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 kumejiri nini mpaka utamke maneno hayo? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema amenijia Jibril alayhi salatu wassalam, akamwambia mambo matatu. Moja mwa hayo matatu akamwambia ya kwamba ameangamia, ameangukia pua yule ambaye atadiriki Ramadhan, Ramadhani ikaondoka pasipokuwa na yeye kuupata msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, bali al-insanu ala nafsihi basira, kila mmoja kati yetu anaelewa siri, undani, uhakika wa moyo wake. Nitapenda uende nyumbani ujiulize, ni kweli nimetubia? Ni kweli nimefanya istighfar? Ni kweli ninabadilika? Na la hatutofanya hayo, tunaweza tukajikuta tumesinzia na tumeamka tumekwenda kwenye uwanja wa Eid na Ramadhani imeondoka, na sisi tumebaki ni wale wale. Mwanadamu mzuri ni yule ambaye anaichaji nafsi yake. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hisabuni nafsi zenu, yatazame matendo yako, jihisabu. Iwapo kifo kitanidiriki kwa muda huyu, amali zangu hizi, matendo yangu haya, je, yananifikisha salama mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala? Ndiyo mja mzuri, ndiyo nafsi nzuri. Amepatikana mzee mmoja, mzee Muhammad ibn Harbi. Huyu mzee anasema abadtullaha 50 sana. Mzee anasema alimuabudu Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala miaka 50. Baada ya miaka 50 kupita, anasema mzee Ahmad, fama wajadtu halawata alibada hatta taraktu thalatha hisalin. Mzee anasema baada ya miaka 50 kumalizika, ninaswali, ninafunga, ninafanya kadha wa kadha, lakini sioni athar, mabadiliko sawa na ibada zangu zote hizo, sioni kubadilika. Nikaikaa chini nikafanya ushauri na nafsi yangu, nikagundua inalazimika niaache mambo matatu mpaka nipate athar, dalili nzuri za ibada zangu ninazozifanya ndani ya maisha yangu. Akasema aliacha mambo matatu. La kwanza akasema taraktu ridha nnas Faqadirtu an urdi rabbun nas. Anasema la kwanza, niliacha tabia ndani ya maisha yangu ya kupenda kuwaridhisha watu, kumridhisha rafiki yangu, kumridhisha jirani yangu. Anapenda shindikiza, nampa gharama, na mshauri, usiachi chombo hichi, huyu ni chuma, huyu ukiacha hivyo atakudharau. Akashirikiana na warafiki kwa kutaka kuwaridhisha. Akagundua baada ya miaka 50, la, tabia ya kuwaridhisha watu si nzuri, labda inaniharibia kutoona ladha ya ibada zangu. Anasema faqadirtu an urdi rabbun nas, nikaanza kubadilika, nikawa na tabia ya kumridhisha peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anataka Allah nikafanya, amekataza Allah nikaacha, nikaanza kuhisi utamu wa ibada zangu. Jambo la pili anasema taraktu suhbata alfasiqin, taraktu suhbata alfasiqin, taraktu suhbata alfasiqin. Baada ya miaka 50 sioni athar za ibada zangu, nikaona labda kirafiki ambacho ninacho ni kibaya, nikaacha kuanza kuachana na kirafiki kibaya, nikaachana na kirafiki kibaya, kirafiki ambacho ndiyo ninaswali lakini wananipumbaza, siwai jamaa, ndiyo tunatoa sadaka lakini wananipumbaza, tunafanya kwa riaa, tunatangaza sadaka zetu. Anasema taraktu suhbata alfasiqin fawajadtu suhbata as-salihin. Baada ya kutengana na kirafiki kibaya, kirafiki ambacho kilinipeleka pabaya, hatukushauriana mazuri, hatukuelekezana pale anapotaka Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, nikaona hapo hapafai. Fawajadtu suhbata as-salihin, nikapata sasa kirafiki kizuri, kirafiki ambacho nimefanya maasi, hakijali utajiri, hakijali cheo changu, lakini rafiki atakuja atanambia, hapa umekosea, rudi kwa Mola wako. Rafiki ambaye hatotazama nasaba yako, familia kubwa, hapa umekosea dada yangu, hii mihadhara unajiacha uchi, hii mihadhara unasema hovyo, hii mihadhara unaonekana vibaya, achana nayo, umri wako umepita. Akaona sasa amepata kirafiki kizuri cha kumnasihi mazuri, akaacha kirafiki kibaya, akaanza kuhisi ladha ya zile ibada zake. Jambo la tatu akasema taraktu halawata dunya, niliacha utamu wa dunia, hanasa za dunia. Kila pakitokea hili nionekane, kila pakitokea lile, licha halipendi Allah, amelikemea Mtume, maadamu nafsi yangu inalipenda, inafurahi kwa hilo. Ndani ya ile miaka 50 ya ibada na swali, lakini na naendea hanasa za dunia. Baada ya miaka 50 nikashauriana na nafsi yangu, taraktu halawata dunia, nikaacha zile hanasa za dunia ambazo Mola wangu haziridhii, Mola wangu hazipendi, Mola wangu hazitamani, hizo nikaziacha. Baada ya kuziacha, fawajadtu halawata al-akhirah, nikaanza kuhisi utamu wa kwenda akhira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ufikie nafasi kila mmoja umemaliza kuswali, umepumzika, kaa iulize nafsi yako, hivi kweli nimeshaupata ucha Mungu? Na la, hapana. Kajiulize maswali kama alivyojiuliza huyo mzee mcha Mungu. Mola atupokelee funga zetu, tujalie tubadilike kabla Ramadhani haujaondoka, atusaidie tuwe wazuri ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani.